Na hapo unavyoniona tumetoka msibani huko kijijini.
Kai. Kai, mimi nitamwangalia vipi Tasha? Kai, sura yangu itamwangalia vipi Tasha? Eh? Yaani kumbe tayari hata kuzika mshazika, so msiba tu. Mpaka kuzika Kai. Maskini mimi jamani, Kilamba. Mbona mimi ni mtu wa ovyo? Mimi nimepotea jamani. Sasa huyu Tasha, mtu ambaye naheshimiana naye, leo mke wake anakufa, sijaonekana hata msibani mpaka wanazika. Kai ni aibu jamani. Kai ni aibu, na kama mshazika, Kai naomba unipe dakika chache tu, chache tu na mimi nilie. Kai, kwa sababu sijafika kwenye msiba, naomba nilie hata dakika chache. Sasa pole.
Sawa bana Kilamba, inatosha ndugu yangu.
Tunapitia mazito, tunapitia mazito. Kai, hivi Tasha anaendeleaje ndugu yangu yule? Anaendeleaje baba?
Huwezi kujua naendeleaje, maana wewe kutwa nzima upo busy na kumhangaikia Somoe. Upige hata simu kujulia hali ndugu zako wa karibu, kweli? Yaani ndugu yangu, sema ukweli, yani kwenye hili umeniangusha sana. Na mimi naomba nikushauri tu. Hivi una uhakika kweli Somoe anakupenda?
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima, hatima.
Najua kuwa hauna hatia, ila hapa kitu pekee ambacho kitakuweka uhuru ni wewe kuwa mkweli. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kukusikiliza na kukusaidia pia. Naomba uniambie kila kitu ambacho wewe unakijua bila kunificha chochote. Huo ndo msaada pekee ambao mimi naweza kukusaidia. Be free. Usiniogope hata kidogo. Niambie kila kitu ambacho wewe unakijua. Mimi niko hapa nikusikilize na kukusaidia pia.
Haya yamenizidia, haya
Uko tayari kuniambia?
Niko tayari.
Nafanya kazi za ndani,
Purchase your tracks today.
navumilia mengi, nadharaulika humu ndani, nabaki nayo moyoni.
Purchase your tracks today.
Vipi? Unataka kunipiga, si ndio? Nimesikia kila kitu hizo kelele ulizokuwa unapiga huko nje. Na kwa nini yule mzee ameondoka kwa hasira?
Mama, naomba nisikilize kwa umakini, sawa? Mimi nimemwambia kama ifuatavyo yule mzee. Nimekubali kwamba yeye ndiyo baba yangu. Kwa sababu wewe umeniambia hivyo, mimi siwezi kupinga, lakini kampa sharti moja tu. Nikamwambia mimi siwezi kujivunia kuwa na baba ambaye anafanya biashara haramu, mtu ambaye ni katili. Kwa hiyo nikamwambia kwamba aende akajisalimishe katika mikono ya polisi. Bas, akifanya tu hivyo, mimi nitamtambua kwamba
Kelele wewe. Hivi unajua nini kuhusu haramu wewe? Unafahamu nini kuhusu haramu na kuuliza?
Kwa hiyo mama, mimi mpaka leo hii nisijue nini maana ya neno haramu, biashara haramu nisijue maana yake.
Umekuwa eh? Tasha, umekuwa, si ndio?
Inaniumiza roho, inaniumiza.
Yote uliyoyasema yamepenya moja kwa moja kwenye moyo wangu. Mimi siwezi kuwa mwanaume mjinga kila siku nikaa nalia humu ndani kwa sababu ya mwanamke. Tena mwanamke ambaye inadhihirisha dhahiri kwamba hanihitaji kwa sababu kipato anachokisema ni kikubwa. Sasa umeniamsha usingizini, umenitoa ujinga. Wacha nikushukuru Kai. Kuanzia leo siwezi kuwa mjinga tena. Siwezi kulilia mapenzi mimi. Mapenzi ambayo leo hii Hata ndugu zangu wakipatwa na matatizo mimi sishiriki. Hivi mimi ni wakukosa kwenye msiba wa mke wa Tasha? Leo hii Kilamba mimi wakukosa kuhudhuria msiba wa mke wa Tasha? Lakini kwa sababu ya ulimbukeni wangu, kuendekeza mapenzi, kumwaza mtu asionipenda, kila siku somoe na kaa humu ndani sitoki nje. Sasa nasemaje? Umenifuta ujinga. Asante kaka.
Nami pia nikushukuru kwa kulitambua hilo na nikupongeze pia. Na kingine Bwana Kilamba, unajua akufai kwa dhiki ndiye rafiki wa kweli. Na kwa hali ilivyo kwa sasa, mimi na Tasha ndo watu wako wa karibu sana. Sasa ukiendelea kuishi kama hivyo, hujali watu, hupigi simu kujulia hali zao, huonyeshi ushirikiano, hiyo sumu unayoikaanga itakutokea puani. Badilika ndugu yangu, jirekebishe.
Mimi katika hilo ni kuahidi Kai. Kama nililogwa basi hilo logo limesha expire. Lishatoka hilo. Mimi ndo Kilamba mwenyewe uji sasa unaoniona hapa. Na nikwambie tu, nitahakikisha naonana na Tasha ili kumwomba radhi na kumwambia kila kitu. Itakuwa si vyema nisionane naye wakati mimi na yeye ni watu ambao hatukuwahi kugombana. Nitakuwa ni mjinga kiasi gani? Na kuahidi katika hilo kaka. Nashukuru Kai.
Asante sana, karibu. Okay, mimi nikutakia usiku mwema.
Asante kaka bana.
Karibu.
Huyu jamaa kaongea vitu vya msingi kweli kweli.
Mambo ya Ngoso mwachie Ngoso mwenyewe. Ninachokijua, baki kwenye msimamo wako. Yule ni baba yako na mimi ni mama yako. Hivyo kingine unachokitaka kuhusu yeye ni kitu gani?
Kwa hiyo mama, mimi kweli nilichokifanya ni kitu kibaya?
Tena sana.
Mimi nimemwambia kistaarabu tu kwamba baba nenda akajisalimishe. Yeye akaniona kama vile mimi namvunjia adabu, mimi simheshimu, mimi sina adabu juu yake. Akaanza kuwa mkali na kufoka. Lakini kitu ambacho mimi nimekimwambia ni cha haki, akawe mzalendo kwa nchi yake. Kwa nini anafanya kazi haramu? Mimi thamani na heshima nilokuwa nayo hapa, nitoke kweli kabisa natembea watu wananyoshia vidole kwamba yule baba yake anafanya biashara haramu, yule baba yake ni gaidi, mimi nitajisikiaje?
We Tasha, nakwambia tena kwa mara nyingine. Kwanza natamani uniambie kwamba unafahamu nini kuhusu uharamu. Eh? Hivi unajua uharamu ni kitu gani wewe? Tasha, sikutaka kutoka kuongea wala kukuzuia, nimenyamaza kimya. Sitaki kuwapa faida majirani kuhusu maisha yangu. Sitaki. Hivyo, take care. Simama kwenye mstari wako. Umenielewa eh?
Sasa mama, mimi sio kwamba nimekataa kwamba yule sio baba yangu. Nimekubali kabisa kwa sababu wewe ndio umeshaniambia, mimi siwezi kupinga. Lakini kitu ambacho nakihitaji, akajisalimishe, atubu dhambi zake, mimi nitampokea kama baba yangu. Lakini asipofanya hivyo, mimi nitabaki kwenye msimamo wangu. Siwezi kuwa na baba gaidi. Basi. Lakini akikubali kujisalimisha, nitakubali. He is my daddy. Ila asipojisalimisha,
Huo ni msimamo wako, si ndio?
yes.
Basi tulia nikupe na mimi msimamo wangu. Mimi kama mama yako, msimamo wangu uko hivi. Yule ni baba yako, atabaki baba yako, hakuna wa kupinga wala kupangua. Baki kwenye heshima, umheshimu, umtii na utambue kwamba hakuna baba mwingine ambaye mimi nimezaa naye wewe isipokuwa ni Mzee Ganyai. Enough.
Heri sikovu ponge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza. Kidonda machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo. Kutendwa natendwa, kuacha nashindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza.
Madam, tuko hapa kwa ajili ya kupata taarifa za mtoto aliyetekwa, na upelelezi unaonyesha moja kwa moja kuwa binti yako anahusika.
Haya
Kila kitu unachokifahamu.
Ni kweli, lakini binti yangu walimlaghai.
Chiko, kwa nini unanipiga hivi?
Wewe mpaka usipigwe. Wewe nani mpaka usipigwe? Pumbavu. Huna faida yoyote. Kwa sababu sioni faida yoyote wewe kuendelea kuishi duniani hali ya kuwa Zatiti amefariki. Eh? Just imagine. Mke wangu kipenzi Zatiti hayupo duniani. Lakini wewe mpumbavu fala mmoja bado unaendelea kula hewa ya bure. Eh? Wewe una faida gani kwenye hii dunia? Si bora wewe ndio ungekufa. Kwa sababu kwanza mimi naongea alafu sijibiwi. Eh? Kwa hiyo mimi naongea peke yangu kama kiziwi, si ndio? Wewe mimi naongea alafu wewe unashindwa mimi kunijibu, si ndio? Kwa hiyo mimi naongea alafu wewe unashindwa mimi kunijibu, si ndio? Kwa hiyo wewe una faida gani wewe? Wewe una faida gani? Sema, nakuuliza una faida gani kwenye hii dunia? Kwa sababu hauna faida na kumwagia pombe ili uone raha yake. Yaani ni bora ungekufa wewe, lakini sio Zatiti. Na nilikuchukua wewe na mtoto kwa sababu ya mission moja ambayo ni ya Zatiti. Lakini mwisho wa siku Zatiti hatupo naye. Si unaelewa? Kama hatuko naye, sasa kuna faida gani ya kuendelea kuwa na wewe? Sasa nikwambie tu wewe, mimi nakuua pamoja na huyo mtoto naye namuua.
Mezaliwa masikini, nimekubaliana na hii hali ya kudharaulika, kuaibishwa na matusi yote ya nguoni. Sasa nitafanya nini wakati mwenzangu kashika mpini?
Purchase your tracks today.
Shenzi. Na kuchinja. Yaani nakwambia haki ya Mungu na hapa kwa mkono wa kushoto na kuchinja mimi wewe. Sioni faida ya kuendelea kuwa na mtu kama wewe. Leta mtoto nimchinje. Leta mtoto nimchinje. Unalialia nini? Nataka nimchinje mbele yako, alafu wewe ndio ufuatie ushuhudie kifo cha mtoto. Mshenzi mkubwa wewe.
Ala baba, baba we, baba.
Leo ndio mwisho wako wa kuishi kwenye hii dunia. Kwa sababu sioni faida yoyote ya wewe kuendelea kuishi. Huna faida yoyote. Kazi ya kunijazia choo tu.
Yeah, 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 yeah.
Yaani leo nakwambia omba sala yako ya mwisho. Sio unaelewa? Omba mizimu yako yote ikupokee huko mbinguni. Leo nakuchinja, nakuchinja wewe, kamata na mtoto naye na nyongelea mbali. Shenzi mkubwa wewe.
Ila baba ulotumba masikini wapi twelekea? Mana kila kukicha tunatumikia walofanikiwa.
Purchase your tracks today.
Ala baba, baba we, baba. Nafanya kazi za ndani, house girl mindo, house girl. Navumilia.
Odi mizimu, odi. Odi mwa bandu wapendo mwe. Nenga na nchukuru wenu niike. Nasema hivi, nimekuja tena kuleta kilio changu. Kilio hichi kuhusu kifo cha mtoto wangu.
Nina mtihani mzito. Mama yake halali wala anywi, kwa sababu ya kilio cha mtoto wetu jinsi gani alivyodhulumiwa. Hatuna pa kupeleka kilio hiki, tumepeleka kwenu wakulu mliopo katika mlima huu. Ndio mlima wenye chimbuko la mizimu yetu. Nimekuja kumshitakia huyu aliyefanya haya yote ya kudhulumu haki za binti yangu. Anaitwa Chiko. Asante mizimu. Asante mizimu, majibu nimeyapata. Asante mizimu kwa kunipokea. Nami nasubiri matokeo. Chiko lazima ataijua dunia kupitia mizimu.
Nafanya kazi za ndani,
Purchase your tracks today.
navumilia mengi,
Chiko, unaona ulichonisababishia? Umenipiga sana jana. Chiko, huyo mwanamke ameshafariki. Kwa nini unaumiza kichwa juu yake? Nimebaki mimi na wewe Chiko. Basi tumlee huyu mtoto. Chiko, mimi nakupenda sana. Jaribu basi kunipa thamani yangu hata kidogo. Jaribu basi hata kuelewa upendo wangu. Chiko, nikwambieje? Nakupenda. Na niko tayari kumlea huyu mtoto kama mtoto wangu. Lakini wewe uelewi hilo.
Unanipenda sio?
Yeah. Oh.
Hivi Dori, unataka niongee na kiungo gani cha mwili wangu ndo utaweza kunielewa? Mimi nahisi hayo makovu ambayo nimekusababishia jana usiku bado haujaridhika nayo. Unahitaji zaidi ya hayo ndo akili iweze kukukaa sawa. Wewe ukijiangalia una umuhimu gani katika maisha yangu? Eh? Tena unakuja mbele yangu unasema kwamba huyo mwanamke ameshafariki, nianze kumlea mtoto mimi na wewe. Wewe una faida gani katika maisha yangu? Eh? Huyo mtoto ana faida gani? Sio huyo mtoto wala wewe, hamna faida yoyote katika maisha yangu mimi. Zatiti tayari nimeshampoteza. Kwa hiyo hauna thamani yoyote katika maisha yangu. Wewe hauna tofauti na ile iliyotumika. Sijui unaelewa, hauna thamani yoyote kwangu mimi. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nakitaka sasa hivi kutoka kwako, wewe pamoja na hicho kikaragosi chako, salini sala zenu za mwisho ili niweze kuwaondoa duniani.
Lakini baba nitashindwa vumilia, ila baba.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo naomba wewe na huyo mtoto wako muweze kusali sala zenu za mwisho ili niweze kufanya kazi yangu ambayo napaswa kufanya.
Chiko.
Fanya kazi za ndani,
Purchase your tracks today.
navumilia mengi, nadharaulika humu ndani, nabaki nayo moyoni.
Purchase your tracks today.
Nimezaliwa masikini, nimekubaliana na hii hali ya kudharaulika, kuaibishwa na matusi yote ya nguoni. Sasa nitafanya nini wakati mwenzangu kashika mpini?
Purchase your tracks today.
Nikileta utata tafungishwa vilago, rudi kijijini. Ila baba ulotumba masikini, wapi twelekea? Mana kila kukicha tunatumikia walofanikiwa.
Purchase your tracks today.
Ala baba, baba we, baba, nafanya kazi za ndani, house girl mindo, house girl,